Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu, hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimisha kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio kuwa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi wa zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya uokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili uruhusiwe kuingia eneo hilo